Jambo hili alilolifanya aliyekuwa DP katika serikali ya Rais William Ruto ambaye kwa sasa ni mstaafu Rigathi Gachagua limeweza kuitikisa nchi ya Kenya na limeweza kuwashangaza Wakenya wengi sana. Je, ni jambo gani hilo ambalo Rigathi Gachagua amelifanya na limeweza kuitikisa nchi ya Kenya na kuwashangaza Wakenya wengi? Hebu ungana nami moja kwa moja hapa mpaka mwisho ili kusudi twende tukaangazie jambo hilo alilolifanya Rigathi Gachagua ambalo limeweza kuitikisa nchi ya Kenya na kuwashangaza Wakenya wengi sana. Nitakupatia undani wa habari hii na nitakuonesha doti kwa doti jambo hilo alilolifanya Rigathi Gachagua ambalo limeweza kutikisa nchi ama taifa la Kenya. Kikubwa ni umakini wako, usikilizaji wako moja kwa moja mpaka mwisho ili kusudi uweze kupata kufahamu na kuelewa undani wa jambo hilo na habari hii. Nikukumbushe ama niwakumbushe wale wote ambao bado walikuwa hawajasubscribe hapa katika chaneli hii, sasa wafanye kusubscribe, kwani kwa kusubscribe watakuwa wamejihakikishia kutokupitwa na habari za motomoto kama habari hii ya Rigathi Gachagua ambayo ninakwenda kukupatia muda huu. Jambo hili ambalo amelifanya Rigathi Gachagua siku hii ya leo lipo kama ifuatavyo. Katika upande wa siasa, Rigathi Gachagua aondoa kesi aliyobwaga mahakamani kupinga kuapishwa kwa Kithure Kindiki imechina. Rigathi Gachagua aondoa kesi aliyobwaga mahakamani kupinga kuapishwa kwa Kithure Kindiki imechina. Mnamo Jumatano Novemba 6, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alitupilia mbali ombi la rufaa katika mahakama ya rufaa. Wakili mkuu Paul Muite alifahamisha majaji kuwa ombi la mteja wake lilipitwa na matukio. Awali Gachagua alikuwa ameitaka mahakama ya rufaa kusitisha kesi katika mahakama kuu kuhusu maagizo ya wahafidhina kuhusu kuapishwa kwa Kithure Kindiki. Nairobi. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameondoa rufaa aliyowasilisha katika mahakama ya rufaa kuhusu kuapishwa kwa Kithure Kindiki. Awali Gachagua alikuwa amehamia mahakama ya rufaa kuomba amri ya kuzuia mahakama kuu kuondoa amri za wahafidhina ambazo zilisimamisha kuchukua nafasi yake na kuapishwa kwa Kindiki kama DP mpya. Hata hivyo, mnamo Jumatano Novemba 6, wakili Paul Muite alifahamisha mahakama kwamba mteja wake alitaka ombi lake litupiliwe mbali. Kwa nini Gachagua aliondoa kesi ya kupinga kuapishwa kwa Kindiki? Muite aliambia benchi ya majaji Patrick Kiage, Aggrey Muchelule na George Odunga kuwa suala hilo lilipitiwa na matukio ikizingatiwa kuwa Kindiki alikuwa tayari ameshaapishwa. Benchi iliyolalamikiwa iliendelea kuwaacha wahafidhina katika uamuzi ambao uliruhusu Profesa Kithure Kindiki kuapishwa kama naibu rais. Kwa hivyo ombi letu la kukaa limepitwa na matukio. Kwa masikitiko makubwa, Muite alisema kama ilivyoripotiwa na The Nation. Muite hata hivyo alisema suala la msingi la iwapo naibu jaji mkuu Philomena Mwilu anaweza kuhusisha jopo la mahakama kuu linafaa kuendelea hadi tamati. Ni suala la umuhimu mkubwa kwa umma na dharura na linastahili azimio la haraka. Rufaa kuu ni juu ya suala moja la kama mamlaka iliyotolewa kwa CJ ni ya kimahakama au ya kiutawala, alisema. Majaji waliashiria ombi hilo kuwa limeondolewa kwa vile hakukuwa na upinzani wa kujiondoa. Je, Mike Sonko anampa Gachagua ushauri gani? Wakati huo huo, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko Aliyekuwa naibu wa rais kufuatia kuondolewa kwake. Akizungumza katika hafla ya mazishi sawa na Redhil Limuru mnamo Jumanne Novemba 5, Sonko alimtaka Gachagua kutafuta haki na kumhakikishia kuwa mustakabali wake wa kisiasa bado uko sawa. Sonko ambaye alikabiliwa na vizingiti vya kisiasa baada ya kuondolewa ofisini alichora uwiano kati ya kesi yake na hali ya sasa ya Gachagua. Alisisitiza kuwa Gachagua bado ana njia za kisheria kuchunguza, ikiwa ni pamoja na rufaa ambayo inaweza kuongeza kesi hiyo kwa miaka, kumruhusu kusalia kisiasa katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, habari hii ya Gachagua ambayo sasa tayari tunaisogeza kwako, jinsi ambavyo Gachagua ameondoa kesi mahakamani aliyobwaga kupinga kuapishwa kwa Kithure Kindiki imechina. Hii ndio habari ambayo imeweza kutikisa nchi na taifa la Kenya kwa ujumla. Kuhusiana na habari hii ambayo tumeisogeza kwako mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu, wewe una maoni gani na mtazamo gani? Hebu share maoni yako pamoja na mtazamo wako hapo chini kwenye upande wa comment.